Mnigeria atachekaje meme ya Kitanzania mtu anaongea? Okay, kwa mfano siko baya. Mnigeria anawezaje kuchekeshwa na Saidi Saidi? Eh? Ah, Mnigeria atachekeshwa kwa sababu Saidi Saidi afanye vitendo bwana.
Kwa vitendo?
Saidi Saidi yeye anaongea. Sasa atakuchekeshaje?
Leonardo anachekesha Kiingereza.
Good, kudos. Let's go there.
Mhm.
Kwa tusilaumiane, tusitupiane mipira. Let's move. Me, I like challenge, lakini let's move together.
Yeah.
Si mi nataka leo wewe nikuone unamhoji hata Rema kwa Kiingereza. So Rema, how do you feel to be Tanzania? Kuja hapa Rema utakimbia Mando. Utakimbia Mando. Mando utakimbia?
Taishi naye.
Hamna. Umeona kwa mbinde unaishi naye kwa mbinde. Si ndio?
Yeah.
So we are not late, man. Like we still have a room, man. Tusivunjane moyo tu.
Yeah.
Tukumbushane. Mimi najua unavyotoa challenge mtu anaanza kujipambana kwa hapa nifanyeje? Au niimbe Kiingereza? Mtu anajiuliza maswali mengi, of course anajitafsiri mpaka anajipata.
But not bad.
So it's not bad. I mean, I like that. I mean, I'm a big fan of your show. Mimi naangalia sana show yako.
Thank you.
Big fan. Kwa hiyo hatujachelewa, we can still get there. Hii ni foundation tu, tunakumbusha. Mimi wasanii wengi walishaanza kuimbaga English zamani, kina my brother AY huko. Lakini ujue zamani uko ukiimba Kizungu inakuwa kama atakuwa Chris Brown huyo.
Anajiona Mnyamwezi.
Kumbe wenzetu huko amituma yori yori. See, English.
Yeah, for sure.
English.
Yo.
Hata namba zetu zinakuwa chache kwa sababu lugha inayoimba ina limitation. Tunayoimba sana. Tuimbe Kiswahili chetu tukipende, tukisupport, lakini tunapopata nafasi tusisahau kwamba at the end of the day style ya kucheza haiwezi kuishi kwenye maisha ya binadamu kwa mwaka au miaka miwili.
Mhm. Mhm.
Yaani mpaka pale amuone mtu anacheza ndo atakumbuka, lakini music, maneno yanaishi moyoni na anafahamu mtu, yaani unamsaidia mtu, yani anaona kabisa da, hey bwana, maybe this love not for me. Kwa hata akiumizwa siku anaona, this love, that's legacy.
Yeah. But hatuko pabaya sana kwenye Bongo Flava.
Mhm.
Of course, of course. We are not bad.
Harmonize, kwa upande wako, nimeona mara kadhaa watu wanalalamikia management yako. Hii ni kutokana na, tuzungumzie issue unayoi cancel kama mara ya tatu sasa hivi.
Yeah,
Watu wanasema tatizo ni waandaaji wa show au management ya Harmonize? Kwa sababu
Show iandaliwi na management kabisa. Kuna waandaji rasmi kabisa wanaandaa.
yani mhm,
Na show ku cancel, of course ni mara ya pili. Sija cancel, nimeiahirisha, nimesogeza mbele.
mhm, mhm,
Mimi ni msanii na vision yangu.
mhm,
Mimi mtu anajua sio mara ya kwanza kufanya show.
mhm,
nakujua vizuri. Yeah.
Napajua vizuri. Nataka tu iwe show kwangu mimi.
mhm,
I'm thinking more than show.
mhm,
Mfano, yani mimi kwenda tu Mtwara nikaperform, nikaondoka. Sidhani kama ina make more sense. I won't be able to do charity.
mhm,
Nipate muda wa kuona wagonjwa hospitali. Nipate kuona watu wenye matatizo, walemavu, vipofu, nisaidie nitakachokuwa nacho.
Saidie.
Nipate muda wa kukaa na wazee na kuongea nao. Nipate muda wa kukaa na vijana wenzangu pia, mabodaboda, wafanya biashara ndogo ndogo. So, lakini pia la mwisho kabisa ni kubwa zaidi, kuna the way nataka kudeliver from stage production. Umeona?
Yeah.
So kitu ambacho nachokiwaza ni kitu kikubwa.
mhm,
Sasa vitu vikubwa vinakuwa na changamoto zake na mitihani zake kwenye kukamilisha, lakini sijataka tu niende nikafanye tu mradi onekane Harmonize alikuwa na show Mtwara because that's my land, hapa ni nyumbani.
mhm.
I really do respect. Kwa I wanna make sure nachokifanya has to be the best. Actually show tumesogeza tu mbele, haiwezi kufika mwezi wa 6. Nadhani mpaka Jumatatu tutakuwa tumesha confirm date na tutatangaza between mwezi wa 5 katikati hapo.
Okay.
Na itakuwa free, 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 free kabisa.
Labda okay.
Inatokana na kwa sababu mmeiahirisha sana hiyo kuingia free.
Unajua ukisema sana mtu anashindwa kuelewa sana mara ngapi. Mbio inatokana tu.
Imeshazidi mara mbili, mara moja.
No.
Kairisha mara mbili actually.
Yeah, unajua ukisema mara mbili ni very understandable, lakini ukisema sana it's like huwezi kuhesabu.
Lakini si wingi. Wingi unaanza na mbili.
Unakimbia majukumu ya kuahirisha show.
Ah, mimi na hapana.
Mhm.
Lakini issue ni kwamba Harmonize, kwa nini unaahirisha siku ya tukio?
Yaani unatangaza tarehe kabisa.
Yaani wewe siku moja masaa yamebaki ndio unatangaza sitakuwepo.
Ah, okay. It's hard kubelieve. Usizani kwamba ni rahisi kama unavyodhani kugailisha show au kuambia watu kwamba hichi kitu hakitafanyika.
Mm. Mm. Sahihi, sahihi, sahihi.
Okay.
Ya unakuwa unawaza, fanyeje? Ah, unaona kitu kiko sawa, hichi kitu hakijakamilika, hichi kitu kiko sawa. Unaona kabisa nimetoka kwenye ile vision yangu, lakini Unahisi kwamba okay, acha nijaribu kupambana nacho nione itakuwaje, au acha nijaribu kuangalia option, ah, sasa hii itaonekana tu kwamba like okay, of course this one can work but it's not what I want.
Okay.
Kwa mpaka unafikia hatua ya ku give up kabisa kwamba this is not possible. Inatokea hivyo, lakini hamna mtu ambaye anajiandaa na ajali hata siku moja.
Yeah, sure.
Yeah.
Kuja sawa.
Ni kweli kwenye management yako wewe ndo mtu wa mwisho kutoa maamuzi, yani kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuongea wewe ukiongea.
Let's say.
I mean, najaribu kuangalia kwenye engo gani, labda ni
Toa maamuzi wa mwisho.
Yaani kwamba sawa, Chopa ni manager lakini hana say kwa Harmonize. Anachokiona Harmonize kiko sawa ndo kinachofanyika.
Unauliza official au ni mtazamo wako au mtazamo?
Hii ni maneno tofauti tofauti nayoyaona mtandaoni kwamba management ya Harmonize, labda Harmonize ndo mtendaji mkuu.
Sasa unajua maneno, hauwezi kuingiza maneno kwenye taasisi, Sarafina Joel. Hii ni taasisi. Yaani huwezi kuihoji taasisi kwa sababu tu ya maneno ya mtaani. Nadhani tutaweka nini wanahitaji official letter I think, au ujumbe wa kwamba okay look, au tutaweka rules zetu. Lakini mimi naonaga makampuni mengi rule inakuwa ni siri.
No, kwa mfano unavyouliza Jerry, Sarafina, kwa mfano issue ya show. Tumezungumzia swala, kwa mfano umetolea mfano Burna Boy, the way wanavyofanya kazi wenzetu washavuka, na of course Harmonize profile yako ni kubwa sana. The way unavyo address vitu not professional. Ndio ninavyomuelewa mimi Sarafina. Kwa mfano swala la show is a big issue, yani ndo is, yani hiyo ndo lifestyle yako na maisha yako yale. So unapokuja labda Insta story, you just unaandika tu pap simple, yani ushamaliza. Lakini ukiandika kwa mfano official letter kwa ajili ya ilo tukio lilivyo, yeye Konde Gang imetoka Konde Gang imesainiwa na CEO, inakuwa very professional zaidi ya wewe unavyo post Insta story mbili tatu ushamaliza.
Ikapita Konde Gang pale.
Kwani what's a pro means to you? Wewe ukisikia neno professional unahisi ni nini? And what comes to you ukisikia neno professional?
Professional ni kuaddress vitu ambavyo issue ambayo ilikuwepo una address na pamoja na challenge ambazo zimekukuta, tofauti na kuandika labda nimeahirisha nitatangaza tarehe nyingine.
Ah, mimi nadhani wewe umekalili tu bwana. Mimi siishi kukalili kwa sababu makampuni yanawekaga official letter na mimi niweke official letter. Huko ni kukalili tu.
So wewe unaishi Insta story tu.
Like, I mean, sio naishi sasa sorry. Yani wewe umekalili na umeclaim it has to be like that, but for me it doesn't have to be like that. Si lazima iwe hivyo. Nikiamua kufanya hivyo nitafanya, lakini sio lazima. Yani sio kama ni sheria lazima ufanye hivyo. No, hell no. Nimeelezea how it's pain me. Mbona nikisema kwamba nampenda mtu fulani mnachukulia serious hapo hapo Insta story?
Haiwezi sasa kumpenda mtu haiwezi kutoka kwenye management
Mbona siweki official letter? Na mnakubali na mnaandika. Sasa mimi kwa what you mean? Basi kwa nini usiulize management? Kwa nini unauliza mimi?
Kwa sababu wewe si unahusika na management.
Sio Harmonize.
Sasa mimi okay, kwa hiyo unajaribu kuniambia kwamba I don't understand.
Labda mimi Sarafina, Harmonize, mimi ningesaidia kitu moja. Labda Sarafina mimi ninavyomuelewa anachomaanisha. Harmonize ni mkurugenzi, si ndio? Labda kungekuwa na watu ambao wanadili na masuala ya events, au sio? Au nimekosea?
Yaani mimi ninachokisema anaweza akatoa,
Isiwe Harmonize anatoa statement ama?
Tatizo, hold on.
it's okay.
Tatizo jua, tatizo ni kukalili na kuclaim.
Lakini umemuelewa Sarafina?
Hold on, naomba tu nisikilize basi.
Ngoja kwanza aongee.
No, mimi nisikilize. Mimi ninachokiona hapo nyinyi mnachokizungumza ni kukalili na kuclaim. Na kukalili na kuclaim kwenyewe mnakalili kwenye vile vitu ambavyo mmezoea kuviona vikifanyika. Vitu vipya kidogo vinawa surprise. Lakini we get there. Kwa sababu gani? Na pia mna deal tuna vitu vya kwenye shida, vya kwenye raha aka kiandika hapa leo nampenda Kajala, mtachukulia serious Harmonize nampenda Kajala kufa kupona.
Okay. Sharudi.
Ila kwenye mambo ya show niweke official letter. Kwa nini? Kwa nini msinioje kwamba wewe mbona ulikuwa unasema hivi hujaweka official letter? What is official letter?
Ile inagusa zaidi maisha ya watu.
You know my Okay, hold on. This is my official page. It doesn't have to be official letter. It's my official page.
So it's official.
Kwa nilichoandika it's official. You got it?
Unajua kwenye Insta story huwa unaandika sometimes unasema nimelewa sasa hivi, wacha niwaandikie kitu fulani.
Ukiona nimeandika nimelewa, wewe nadhani unajaribu tu kupata point. It's not official letter, it's official page. Kwa ukiona nimeandika pale, nimeandika mimi kutoka akilini mwangu. This is the page. Ushakuona nimemposti mtu yuko uchi?
No, unajua kwa nini nakwambia hivyo Harmonize? Tukizungumzia issue ya show. Kwa mfano sasa hivi ukitangaza na show na Ngwanda sijaona.
Hold on.
What?
Wakati mimi natangaza show niliweka official letter. Kwa nini unataka official letter sasa hivi?
Sasa ndo tunaenda
It's a pointless and it's gonna waste a lot of our time.
taratibu huko sasa.
Let's move to the next. It doesn't have to be official letter. Mimi sikumbuki mara yangu official. Natoa albamu siweke official letter. Kwa nini kwenye show niweke official letter? Kiswahili ni lugha yetu adhimu. Lazima tukitunze, tukiprotect na tukipe thamani pia Kiswahili kwa sababu Ni kati ya lugha chache sana ambazo zinazungumzwa na mataifa mengi sana Afrika. You get it? Kenya, Burundi, but kidogo na maeneo mengine ambayo mimi siyajui. Kiswahili is very powerful, kinahitajika kusapotiwa na kupewa nguvu zote. Lakini pia tukimix na kuimba Kiingereza itatusaidia zaidi. Na nataka ifahamike kitu kimoja. Mimi nikiwa naimba Kiingereza, my attention sio kuonekana eti inaonekana mimi nafanya international music. No, nataka siku moja nione kwamba Tanzania mtu ukitoa wimbo wa Kiingereza ni kawaida tu.
Okay.
Sio, umeelewa? Yaani watu wasikie hapa hapa Ubungo, ukipita unasikia nyimbo za Kiingereza na zimeimbwa na msanii wa Kitanzania. Ukienda huko Mbeya wapi unasikia nyimbo za Kiingereza zimeimbwa na msanii wa Kitanzania. I was feeling so good and I'm so happy and proud for Single Again. Kila mkoa utakapoenda hadi watoto wanaimba maybe this love not for me. That's what I wanted. Sio, umeelewa? So ukiona mimi natoa wimbo wa Kiingereza usifikiri kwamba na target international. I want the whole Bongo Flava to go there international.
Okay.
Nataka hapa kwanza watu wazoee, waone kabisa okay, it's normal kuimba wimbo wa Kiingereza. That's where Nigerians wameweza ku send out muziki wao. Hawakusema bwana sasa hivi tunawaimbia watu wa nje. No, walijiimbia wenyewe kwamba we have a pidgin but also we can mix with English ili watu wa nje waweze kusikia muziki wetu.
Yeah.
That's what they did. So mi naweza nikahimiza au kuwaambia wasanii wengine, ukiwa unaimba English haimaanishi kwamba eti wewe una target watu wa sio international au lengo lako ni kwenda international. International zinaenda nyimbo tofauti tofauti tu. It's just matter of good song. Babere babere eh eh eh. What, why?
We don't know even the meaning.
Of course. So my attention sio kwamba like okay doing international. As I told you kwamba mambo ya Grammy ni kuamsha like okay guys, let's go.
But umeanzisha hiyo project, I mean, tuseme campaign ya kutaka Grammy.
I mean, sio tu mimi, like we have to,
Hakuna msanii yoyote Bongo ashaye kusema anaitaka Grammy zaidi yako.
I mean, anachosema ni kwamba we have to dream bigger. We have all dream bigger. Sio, umeelewa? Na ujue when it's come to hit song inakuwa ni bahati. Kwa mfano 2023 mi nimekuwa na a biggest song, Single Again. Sio kwamba watu hawakuwa na nyimbo zingine ambazo zimefanya vizuri. Kulikuwa na sio akina Maenjoy, sio nini, zote ni nyimbo nzuri ambazo zilifanya vizuri, lakini Single Again ikafanya vizuri zaidi. 2024 mi sikuwa na biggest song, nilikuwa tuna hits nyingi, lakini sikuwa na biggest song strong. Umeona bana, I think Diamond alikuwa na a biggest song Komasava, right? If I'm not mistaken.
Elfu mbili na ngapi?
Si ndio?
24.
2023.
2024.
23 ilikuwa Shu, 24 kwa Masaba.
No, 23 was Single Again, bro. Come on.
Yaani nasema yeye kwa upande wake.
Okay, so I'm talking about, nazungumza biggest song all over.
Yeye anasema all over.
Si ndio? So 2025 ndo imeanza, Furaha is doing crazy. Huwezi jua, ndo kwanza mapema. Me Too is unbelievable international, huwezi jua, ni bado mapema.
Crazy.
So nachojaribu kumaanisha ni kwamba nikiwa naimba Kiingereza simaanishi kwamba lengo langu ni kutaka kwenda international, that's number one. Nataka ifike sehemu izoeleke, ionekane kwamba kuimba Kiingereza ni kitu cha kawaida. And si niwekeje ili unaweze kunielewa vizuri. Anyway, yeah, endelea.
But you have una plan ya kushinda Grammy. Maana maneno yako ulisema kwamba huu utakuwa ni mwaka wa mwisho kuniona mimi jina langu halipo kwenye Grammy.
Inshallah maybe, lakini pia you have to know this. Mi napenda entertainment. Mi napenda watu waamshane, tupeane challenge. Oh, come on, that's my baby calling.
Yeah. Yeah, you can answer.
Wait, do you want to video me? I'm in the middle of interview. Nimalize afu nikupigie. Huh? Alright, I'm gonna call you back later. Let me check it.
Nani?
Hmm?
Nani?
Baby.
Bibi wako?
Baby wangu mimi.
Mbona hujakutambulisha?
Ah, kwani kwa lazima wewe umenitambulisha baby wako?
Si Abby, eh?
Huh?
Si ABBY CHAMS, eh?
Safi na bwana. So we were talking about Grammys, right? So atakaye shinda yoyote ni sawa. Yeah.
Okay. Sawa. Juzi ni anyway.
Atakaye leta yoyote sawa, as long as ni East Africa, as long as Tanzania.
Yeah.
Lakini mimi nilitaka kukuuliza hapo kwenye ngoma. Hapo umezungumzia Furaha, umezungumzia Me Too, kwenye kuzipa nafasi ngoma zako. Furaha ilikuwa inafanya vizuri sana, ukaja ukaiwekea Me Too. Hapo haijalishi kama ni yako au ni ya Abby.
Wanasema kupandishia.
Unapandishia ngoma. Hata nakumbuka kipindi kile unatoa sherehe, kutoka kama ngoma tatu mfululizo. Hii ya kuachia ngoma haraka, tena ngoma ambazo zinafanya vizuri, unaachia ngoma nyingine tena.
Though inakuwa nzuri pia, lakini
Space ya
A lot of music, man.
so it have to go out.
I mean, mi nakuwaga na plan release schedule yangu. Na ni kwamba tarehe fulani mwezi fulani nitatoa wimbo huu, tarehe fulani mwezi fulani nitatoa wimbo huu. Labda itokee tukio la kitaifa ndo nitagairisha, au tukio langu mimi binafsi ya ndo nitaweza kugairisha.
So unapandishia tu hata hiyo.
I mean, sasa ukishaweka hiyo plan, mi naamini wimbo wote ni mzuri, haumaanishi utakaoanza au utakaofuata, lakini kila wimbo una nafasi. Umetoka kusema hapa Furaha inafanya vizuri, imekuja Me Too. Ukiangalia Bongo Flava kwa nyimbo ambazo zimetoka mwaka huu bado ni mapema, sasa hivi tuko mwezi wa 4. Lakini sidhani kama kuna wimbo ambao ni mkubwa kushinda Furaha wa Bongo Flava. Lakini ukiangalia globally wimbo ambao unafanya vizuri international ni Me Too. So unaona kabisa kila wimbo una nafasi yake. So people, they have to listen. Na kingine usichokijua Sarafina Jerry na Armando hapa ni kwamba msanii yoyote wa East Africa au msanii yoyote Tanzania, especially kama mimi najihesabu kama ni mtu ambaye anahudumia markets mbili. Kuna watu hawajui Kiingereza sana na kuna watu hawajui Kiswahili kabisa. Si umeelewa?
So wote unaona.
Wote unawahitaji and sometimes you need them all. Yaani hakikisha mashabiki zako ambao wamekufanya ukawa Harmonize na wanakusupport wako tayari atakufa kwa ajili yako, wanaridhika. Sio wote ambao wanazungumza lugha ya kigeni ya Kiingereza, lakini pia watu ambao wamekupokea as Harmonize, you sing again, ni tu unafanyaje sasa? So you gotta give them also songs ambazo zimewafanya wao wanakusikiliza. Kwa wao wanajua kabisa kwa right now anawaimbia watu wake. Sasa hivi anatuimbia sisi. Wazoeshe hivyo kwa sababu huwezi kuiacha Bongo Flava,
kabisa.
Sahi.
huwezi kuacha kuimba Kiswahili.
Sahi.
Lakini pia kule ulikoanzisha huwezi kukaacha pia.
Yeah.
Lazima nako uendelee kuwahudumia pia.
Wahudumie.
So sio kwamba labda naamua, yani nakuwa sometimes napendezwa, lakini inanibidi nifanye hivyo kwa sababu unasemaga ndo growth.
Sahi.
Okay.
Yeah.
Jeshi, juzi umeenda kwenye show ya Burna Boy Nairobi, ukakutana uka link up na kina Burna Boy, Sauti Sol sio vile perform na vitu kama hivyo. Tulijua labda unaenda kuperform kwa sababu una nyimbo kadhaa na Burna Boy, si ndio?
Na Burna Boy, yeah.
Lakini ukaja kutoa sababu hukuperform kwa sababu hukufanya rehearsal.
Yeah.
Si ndio ilikuwa jibu lake hilo? Sasa nataka kujua the way wenzetu wanavyo take serious kwenye vitu kama hivyo. Kama hujafanya rehearsal, hata kama wewe ni msanii na maana una mazoezi na usha kuperform naye, huwezi kupanda stejini. Tuzungumzie kwenye swala la professionalism kwa wenzetu. Wewe ulijifunza nini na nini ambacho umechukua wewe unataka wenzetu pia wafahamu wa Bongo? Sababu sisi tumetawaliwa na unprofessional sana.
I mean, sio unprofessional. Nadhani ni hatua tu. Ukisema unprofessional kidogo haikai sawa, ni hatua tu. Lazima tukubali kwamba hivi vitu kuna kuzidiana. Wenzetu wana levels fulani. Kwa sababu hata kwenye maisha pia kuna kuzidiana. Huyu anaendesha leo ST, mwingine anaendesha Benz, ni kuzidiana. So naamini pia kwa jitihada tunazoziweka wawekezaji, tunaona kabisa tunaingiza sounds, vifaa tofauti tofauti, naamini tutafika huko. So wenzetu kuna level standard au mwenzetu kuna level standard ambayo ameiweka. I'm talking about Burna Boy. So of course mimi nina international manager ambaye anaishi Nigeria. So aliniambia kwamba yo, Burna's team, they just checking on me and you have to perform Kenya, you're gonna be available that day. Nikamwambia yeah, of course. Hata kama ningekuwa na show nyingine, he's a real G to me, so ningeweza tu hata kucancel nikaenda ku support and show love and all that. So siku ilipofika tukatokea hapa alfajiri saa 12, ndege ya saa 12 hivi mapema tuingie Nairobi, kimoja moja kimbili mbili alfajiri saa 11 if I'm not mistaken. So ikatokea security wangu Mudi Mnyama amemiss ndege, alafu yule manager wangu yeye anatokea Nigeria moja kwa moja amefika kule, lakini sasa nisingeweza kusafiri bila security, so inaonekana kama unazurura. Actually mimi nisafiri na security wawili, lakini labda iwe na labda na manager na DJ, labda nikasafiri na security mmoja. So ikabidi tuwe tuna force kupata PJ, lakini tukakosa. Sio kwamba hazipo, gharama kidogo
Zimechangamka.
zimechangamka, especially when you go to Nairobi and all that. Of course nishai kwenda before, so tukaenda, mimi nikasema bwana, it's fine bwana, hata tusipo perform kwa sababu tuambia limit time ya kufanya sound check ni saa 4, so tungepata labda ndege ya jioni saa 12 tungeweza kuwahi, lakini haikuwepo, so tukapata ndege ya saa 4 ile, yeah, kwenda Nairobi. So tumefika kule almost saa 6.
Toka nini, washamaliza sound check saa 4 ndio that's mimi nikasema tu, okay, it's fine as long as kwamba tushakusudia kuja, let's just come because it's been a long time we never met, let's just come tuone kwanza, tujifunze what's going on, and but we never met long time and have a conversation and all that.
Okay. Ilienda viral sana Burna Boy alikuja na vifaa vyake na sound kuja na vitu vingi sana, mix na vitu kama hivyo, na watu wengi walikuwa wameanza kama kuonyesha, yeah.
Yeah. Na ndio maana nilikuwa naenda huko, niliposema kwamba sio kwamba eti sisi tunafanya vitu sio vinavyostahiki, lakini si kuna level tu tunapishana. So of course sikuweza kuperform kutokana na hiyo situation kwa sababu kuna ma technician and all that ambao wanafanya sound check, wanajua okay, hii mic ni ya mtu fulani, mic tumeset hivi and all that. So you have no mic because you never been to sound check. Sasa nikaona okay, I have just to watch this and enjoy. Of course, to see my boy performing, doing big things is emotional. So yeah, of course hizo equipments, my technician, vitu ambavyo amekuja navyo mwenyewe, amekuja nao wenyewe. You can see the difference. Watu wanafanya kazi on time. Came with like over 50 people, private jets, wengine wamekuja na ndege ya kawaida, na kila mtu ana kazi ya kufanya. Yani you can tell kabisa kwamba yuko on another level. Na mimi nakwambia kabisa inawezekana ikapita hata miaka asitoe hit song, lakini still utamwona ana perform show zake, kwa sababu what you see kwenye show is something else. You know, una from sound, usikivu unaposikia, yani yeye anavyo sound, music inavyo sound, mixing crazy. Kwa hiyo mimi naamini tutafika huko, tupo pabaya, tujitahidi tu tutafika huko, lakini pia it just take matter of time na tuendelee tu kusapotiana, tutafika huko inshallah.
Tuna safari ndefu maana yake.
I mean, sio ndefu sana, siwezi nikasema ni ndefu, siwezi kusema ni ndefu kwa sababu everything possible.
Okay.
Yeah.
Bafu kabla ya kwenda Nairobi, yeah, kabla ya kwenda Nairobi tulikuwa Trace. I remember that.
Yeah, trust me is good. Yeah.
Ndio kesho akasema enda kuonana na Burna Boy huko.
Yeah.
Sisi tuna struggle, kuna namna sisi tuna struggle kufika level ya washikaji walipofika. Unahisi wasanii na wewe ni msanii, si ndio? Still bado wewe ushafanya kazi na Burna Boy, si ndio? Nyingi tena wakati Burna Boy hajawa huyu Burna Boy, lakini ghafla bin vu Burna Boy ikawa juu sana. Mimi nataka kujua kwa Harmonize, ulikuwa na uwezo wa kuinuka na Burna Boy hata kama msipishane sana. Nataka kujua changamoto ni kwa sisi Watanzania wa Tanzania. Shida iko wapi? Labda wewe ulikumbana na nini? Hata kubatwa na Burna Boy, twende wewe mwanangu, tumeanza. You understand my question, eh? Hebu nataka kujua kutoka kwako, maoni yako wewe, wenzetu wanavyovuka haraka, sisi wapi bado tuna struggle, tatizo ni nini?
That's a very good question. Nilikuwa nalisubiri sana. Kwanza toa nafuta kauli ya kusema wamevuka haraka. Hawajavuka haraka. Wametengeneza foundation kubwa sana kufika hapo walipo. Akina Two Face Idibia wameanza kuita Afrika long time ago, si wengine bado tuko watoto. Akina D'banj wameanza kufanya makolabo na akina Kanye West long time ago, way back. Washatengeneza njia, ni mapioneer. Wakaja akina Wizkid, akija akina Davido and all that. Sio kitu ambacho kimeanza leo. If I'm not mistake, kolabo ya kwanza msanii wa Tanzania na kufanya na Marekani, nadhani ilikuwa ni 2020, right? Diamond alifanya na Rick Ross.
One night.
Eh?
One night Alikiba na R.
Ile Alikiba ilikuwa
Kelly.
2019. Ah, come on.
ni project ya
Project, huh? Ah, okay.
That was project. Let's be honest and realistic. Hii ilikuwa ni project, sio wimbo watu waimbe wasikilize.
Ah, okay, yeah.
Tunakuja kugundua ni 2020 if I'm not mistake. If I'm not mistake, sijui, sikumbuki vizuri.
2019, 18.
Sawa, tufanye 19 18. Wakati huo unazungumza D'banj anafanya nyimbo na Kanye West. Kanye West ni wa moto, yani mwanamke wake ni Kim Kardashian long time ago. Kumbuka ni Nigeria.
alikuwa kwenye lebo yake kabisa.
Yes, kumbuka ni Nigeria huyo. Lakini pia tusilipuuze swala la language barrier. My brother, hata kama watu wataipenda sana wimbo wako vipi, utatengeneza style sana kali ya kucheza. Ile style ikishapita, ikija style nyingine ya kucheza, ile style haiachi ujumbe kwenye kichwa cha mtu. Hamnaga style ambayo inaacha ujumbe kwenye kichwa cha mtu. Si umeelewa? Sio mbaya kutengeneza style za kucheza, lakini hamnaga style ambayo inaacha ujumbe. Yaani ukikaa hivi ukakumbuka style fulani ya kucheza, labda uwe dancer, lakini maneno utayakumbuka, message utaikumbuka kwamba da, kuna Lucky Dube alishawahi kuimbaga hivi, kuna Davido alishawahi kuimbaga money follow you, ushaelewa?
Yes. Sure.
Umeona bana?
So tusisahau hiyo language barrier. Tunapenda lugha yetu na tunaimba lugha yetu na ndio utamaduni wetu. Tusijifananishe na Nigerians. Wenzetu wanaimba Kiingereza na wameanza hivyo vitu, hayo mafanikio long time ago. Karibu platform zote za mziki ziko wafanyakazi au ziko under Nigerians because they speak English. Wanaweza kuconnect na friends, wanaweza kuconnect na US, wanaweza kuconnect na sisi. Tunazungumza Kiswahili na ni lugha yetu adhimu tunayoipenda.
Yeah, sure.
Tusijifananishe na tusijione tumechelewa. Ukimcompare msanii wa Tanzania leo aishi maisha kama ya Wizkid, utamuonea tu, kwa sababu what's Wizkid making kwenye distribution and publishing? It's a lot. Ana collect hela dunia nzima. Sisi muziki wetu sawa unasikilizwa hapa nyumbani, sawa unasikilizwa nje, lakini haifiki inawezekana hata robo ya jinsi wanavyosikiza wasanii. You can tell, sio uongo, numbers don't lie. Nenda Spotify. Msanii ambaye anaongoza kwa kusikilizwa Tanzania na Spotify listening monthly milioni 1, 1,200,000.
Na moja 200,000, 300,000.
Anayefuata na 700,000, sio 500,000, sio maskini ya Mungu, sio ni Harmonize, I don't know.
Harmonize na Rayvanny.
Then we fungua hapo Tems sasa hivi, Tems tu, usiende kwa Wizkid.
Milioni 24.
Milioni 24, wapi na wapi? Kwa nini unalinganisha? It's far away. It's far away. What we need is to collaborate with them. Umeona bana, msiwalaumu wasanii kwa sababu mnawavunja moyo. Vyombo vya habari vina nguvu sana. Na wewe ukiwa unalaumu, ukiwa unakosoa, kuna watu wanajua kabisa Armando anaongea point. Na inawezekana unachoongea ni point, lakini je, umejaribu kupima mapana ya insha? Au umezungumza tu kwa sababu watu watapenda na it's gonna be a content?
Tunakumbushana tu.
Sio kukumbusha. Unajua kuna kumkumbusha mtu na kumoutshine mtu, vitu vitu tofauti.
Yeah, sure.
Lazima tukubali uhalisia. Leo hii Armando, tuachane na wasanii. Leo hii Armando, tukubali kabisa swala letu lisiwe tu la wasanii, liwe la presenters, liwe la DJ, liwe promoters. Tuna promoter gani ambaye anaweza kuandaa show pa London hata ya kujaza watu 2000? Tanzania.
Tunamuonea late nane.
UP. UP, yani promoter gani ambaye ni Mtanzania anaishi UK? I'm sorry, sijamaanisha kumoffend mtu yoyote.
Yeah.
Lakini promoter gani Mtanzania ambaye anaweza kufanya kuandaa show Watanzania wakaamini kwamba this show is gonna be proper, gonna be secured, it's gonna be a live band, ulinzi on time na ticket sale, hamna mambo ya kucancel tu tumegairisha, hata ukuja wamemnyima visa. UP. Sasa why hiyo ni kosa la wasanii? Bro, this is about industry. Industry. I check tu msanii, ina check footballers. Look, Nigeria wana mtu anaitwa Osimhen. Sasa hivi anatajwa kama ndo striker bora ujue, na kila siku chati yake inapandwa. Kwa anapopanda it means kila klabu zinamtaka. Hizo klabu zina mashabiki all over the world. Kila siku anajiposti nyimbo ya Odumodu. Juzi imeingia kwenye chart Marekani, Apple Music album. Am I lying? Imeingia, I'm not sure if ni kama ni Billboard au wapi. Si ni album au song, lakini msanii pekee, rapper pekee wa Afrika. So you can tell.
Au wimbo wa mshikaji wako Skills umepandishwa na yule Yamal.
Imagine, imagine, imagine. So haitaki kuwa kesi ya mimi napenda hizo challenge. Nikiwa nasikia hivi bana wasanii hivi na hivi, mimi napenda. Naona okay, it's fine. But at the end of the day lazima tukumbushane it's not only about wasanii. Kuna wacheza mpira humu ndani, kuna comedians. Comedians wetu wote wanatuchekesha Kiswahili na tunapenda sana. Tunapenda sana. Lakini usiwalinganisha na comedians wa Kinigeria kwa sababu wa Kinigeria pia wanaongea Kiingereza na wanatuchekesha hapa Tanzania.
Hiyo ni challenge kwao pia kwamba wafanye
Of course. Kwani we angaliage meme za Kinigeria unacheka.
naangalia
Nyingi.
Wanaongea lugha gani?
Kiingereza.
Igbo.
Sasa mtu
Kwa sasa hivi Harmonize unaenda kwenye ile level ya kuwa Godfather. Ushatengeneza jina.
Bado we. Tumalize bado. Bado. Bado.
Umekuza vijana wengi.
Bado maswali mawili ya mwisho naniua.
Okay, la mwisho hili. Mimi nataka Harmonize utupitishie hapa. Ingawa ndio mwanzo wa mwaka huu, mwezi wa 4 bado mapema sana. Kwako wewe ukiambiwa utaje wasanii watano ambao unaona wanakuja vibaya sana kwenye hii game ya Bongo Flava. Utaonyesha ni wasanii gani? Yaani hawa ambao unaona wanakuja kwenye hiki kizazi kile, achana na kizazi chenu hiki.
Unakuja vibaya vizuri.
Kuja vizuri, yani wanatisha kwenye game, wanaona kabisa ni very promising, wana potential, wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwenye game ya Bongo Flava.
Ibra,
Wa kwanza,
Vanilla,
Vanilla namba 2,
D Voice,
D Voice namba 3.
who else? D Voice, D Voice, D Voice, D Voice, D Voice.
Platform is good.
Oh, platform.
That's that kumsahau. Yami.
Yeah, namba 5.
Au ndo tano.
Yeah.
Yeah, 5. Okay. Au unawatabiria makubwa sana
So umesema yes, sema ambao wanakuja na naamini watafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Watafanya vizuri wanakuja.
Yeah.
Yeah. Abi sasa nashindwa kumuelewa nimweke kwenye wanaokuja, maana kama kashakuwa global. Sasa nashindwa kuelewa kama kashakuja nimweke wanaokuja, lakini she is very good.
Mzima, no? Yeah, yeah.
Na kama kuna mwingine yote nimemsamehe, nimemsahau nisamehe kwa sababu nimeambia tu watu tano, kwa hiyo singeweza kutaja wote.
Yeah, wanatosha kabisa.
Yeah, lakini mimi naamini wapo wengi sana kina Fina, na
Langu
Yeah.
unajua kabisa yes, wanakuja female artist.
Oh, yeah. Langu la mwisho.
Yeah.
Miaka 31 sasa hivi.
Yeah.
Nakumbuka uliweka ahadi kwamba nikifikisha miaka 30 nataka niwe na afya njema, nioe, nitulie, niwe baba wa familia. Sasa imekuwaje sasa umevuka hadi miaka 30, uko 31?
31 shehe. Kumbe alitoga adio.
Alitoa
31 bro.
au maneno yamekuponza?
Amna maneno hajaniponza. Unajua pia kuoa nako ni riski jamani.
Oh.
Nasema riski kivipi? Sio kwamba huna uwezo wa kumhudumia mwanamke. Au sio kwamba utashindwa kulipa bills za mwanamke. Lakini sasa kwa mwanamke unaenda kumuoa, kwa mimi tafsiri yangu naona kabisa kwamba she has to miss all the life, au maybe she miss all the life.
Yeah.
Na mtu wa hivi doesn't take beauty. Yani inakuwa ni mpango wa Mungu, yani kutana na mtu labda ABCZ, blah, mnajikuta baadaye kwamba wow, let's team up na mna catch up nini fresh na sitaki ni wewe tu kimwamko, yani kae tu kama nimeoa kwa sababu you know that no, hapana, I have to marry my woman of my life, you know.
Bado hajapatikana lakini.
Yeah. Pengine anapatikana, unajuaje bana manto?
No, angalia simu au ndo uliopiga simu?
Eh? Eh.
Alikuwa anaongea na shemeji hapo lakini.
Hamna.
Watu wanasema penzi lako na ABBY CHAMS ni project.
Hujamaliza. Haujamaliza.
La mwisho.
Haujamaliza safi.
La mwisho.
I mean, sio project bana. Maybe she is my friend.
Sio girlfriend wako.
Kabisa. No, hapana. Kwani ushakusikia Abby anasema ana date mwanaume?
Na wewe si ndio ulikuwa unaandika furaha nini?
Furaha yangu nambalishia jina na nini? Unatuchanganya ndugu yangu.
Sasa tusiulizane kama tupo kijiweni.
Si ulisema tutapiga story au imekuwaje tena?
Tuulizane.
Sasa tabia sana.
Yeah, so what I'm trying to say is this. Okay, sasa mimi ni acha niwaelezee sasa. 2020, if I'm not mistaken.
Yeah, 2020.
Yeah, ndo nilianza kumuona Abby kiukaribu, alikuwa anaimba hivi. Then I posted the video for her, nikasema Grammy girl on my Insta story. So from hapo tukaanza kuwa marafiki. Tukawa marafiki, tumekuwa marafiki mpaka tukaenda sasa tukawa like family friends. So umeelewa? Mi naongea na babake na Abby, naongea na mamake na Abby, naongea na Abby, naongea na dadake na Abby, naongea na mdogo wake na Abby. It's a family friends. Hata hapa ni kwa heshima tu ya vyombo vya habari na heshima ya Watanzania wote, kwa sababu na mimi ndio mabosi zangu, lakini leo ni birthday ya babake na Abby na wako somewhere hivi dinner. So mzee ananiambia bana, ukipata nafasi bana pita kate keki. And of course I have the biggest birthday song, so umeona nilitamani hivyo, lakini sasa hivi it's too late already.
Twende kuimbia hapo.
Umeona, kwa family friends ni mtu ambaye I've been there for Abby, support her in all the movements. Siku yeye mwenyewe akiamua kwamba okay, nataka niseme kitu fulani, like how been supporting. Mimi ndoto yangu ni kuona tu kwamba na achieve her dream. Mimi naamini kwa anaenda mbali sana.
Wow.
Naamini kabisa to be part of it, I'll be just like, sio umeelewa, I'll be just like, umeona.
Yeah, kabisa. Kama riziki kabisa.
Kwa hiyo been single for long, kwa watu walikuwa wanatamani kuona kwamba who you dating.
Ana date nani huyo?
Yeah, kwa hiyo of course imesaidia. So unaona projects zinaenda global over the world.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo mimi I'm proud of her. She's a music genius kabisa, lakini she is my friend. Kama ikikuja kutokea tukidate, you never know, kwani who knows?
Yeah.
Kwa sababu
Ah, sasa una mpenzi wako mwingine?
sio unauliza kidaku. Guys, thank you so much, man. I appreciate it, man. That was nice time. Mungu abariki sana. Endeleeni kunisupport jamani.
Amen.
Kapumzike mzee, umezurura sana leo.
Thank you so much. Ah, acha tusa media day.
Anasinzia tu hapo.
Boom, boom.
Uzuri wake.